Nitajaribu kutumia Kiswahili. Asubuhi ya leo ningependa tuzungumzie ujumbe ambao nimeuita kuchochea ahadi za Mungu, kwa kimombo Igniting the Promises of God. Kwa kimombo Igniting the Promises of God. Tutakuwa tunasoma kitabu cha Waebrania 4:2. Waebrania 4:2. Nikisoma kwa Kiingereza, for indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. Praise God. So the Bible says that the word was preached to them. They heard the word, but it did not profit them. Why? Because it was not mixed with faith. Praise God. Kwa hivyo neno lilihubiriwa kwao, walilisikia, lakini halikuwa na manufaa kwao, kwa sababu hili neno halikuambatana na imani. Kwa hivyo tunaona kwamba tunaposoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, tunapata kwamba kitabu Biblia imebeba ahadi za Bwana. Kuna ahadi za uzima, kuna ahadi za ushindi, kuna ahadi za baraka, kuna ahadi mingi sana katika Biblia. Lakini nataka tuelewe kwamba hizi ahadi bila imani zitabaki kuwa ahadi tu. Ni lazima tuwe na imani ili tuweze kushuhudia. Bwana asifiwe. Tukisoma Biblia tunapata kwamba watu wengi katika maisha ya kawaida, watu wengi kusikia neno na usikia hizi ahadi. Kama saa hizi tumeketi hapa tunasikia neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wengi kila wakati husikia neno, na hasa wakati huu wa utandawazi unapata kusikia neno ni rahisi. Tutasikia neno katika redio zetu, tutasikia katika televisheni na katika mitandao, kila mahali ni neno. Kwa hivyo neno tunalisikia na tunasikia hizi ahadi za Mungu kwetu, kila mmoja anasikia. Kama sasa tunasikia. Bwana asifiwe. Lakini tunaposikia pia tunapata kuna wengi ambao tunasikia lakini hatushuhudii hizi ahadi, kumaanisha kwamba hizi ahadi katika maisha yetu hazifanyiki, hazitimiliki. Kwa sababu gani? Tumesoma Waibrania 4:2 na neno linatuambia kwamba Injili ilihubiriwa kwao.
Lakini hili neno halikuwafaidi kwa sababu halikuchanganywa na imani ama halikuambatana na imani. Kwa hivyo tunajifunza nini? Kwamba ni lazima tuwe na imani. Ni lazima tuwe na imani ili tuweze kushuhudia ahadi hizi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno linasema kwamba hao watu hawakufaidika kwa sababu neno halikuambatana na imani. Kwa hivyo tunajifunza kwamba neno la Mungu ni lazima tuchanganye na imani kama tunataka kupata matunda. Lazima tuchanganye neno la Mungu na imani. Ahadi za Bwana zinabeba nguvu. Ahadi za Bwana zinabeba nguvu. Kwamba kwa kila ahadi ya Mungu kuna nguvu za kiungu, kuna mamlaka pia. Tukiangalia Numbers 23:19, Hesabu 23:19 inasema hivi: God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said and will he not do? Or has he spoken and will he not make it good? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu adanganye. Inaashiria kwamba Mungu ahadi zake zote huwa tunasema they are yes and amen. Praise God. Kwamba ahadi zake zote ni kweli, hata zikikawia, lakini ahadi zake ni kweli. Ndio kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu si mwanadamu adanganye. Isaiah 55:11. Isaiah 55:11. Katika kitabu cha Isaya 55:11 Biblia inasema kwamba neno lake halitarudi bure. Bwana asifiwe. Kwamba neno la Mungu haliwezi rudi bure. Ahadi za Bwana haziwezi rudi bure. Ni lazima zitimie katika maisha yetu. Pia tunaweza angalia Yeremia 1:12. Yeremia 1:12. The Lord said to me, you have seen well, for I am ready to perform my word. Kwamba umeona vema na niko tayari kutimiza neno langu. Tukiangalia Yeremia tunagundua kwamba Mungu hufuatilia neno lake na hufuatilia ili litimie katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kwamba wakati Mungu anatoa ahadi, mbingu zinasimama nyuma ya ahadi hii. Wakati Mungu anatoa ahadi, mbingu zinasimama nyuma ya ahadi hii. Lakini tofauti ni moja. Kuna kusikiza neno, kujua ahadi. Tumesoma Biblia, tunajua ahadi, tumesikia hizo ahadi. Lakini kuna pia kushuhudia, experiencing the promise.
Things are different. Experiencing the promise and hearing the promise. Tunaweza sikiza lakini tunaweza kosa kushuhudia katika maisha yetu kwa sababu ya kitu kimoja tu, imani. Kwa hivyo imani ni muhimu sana wakati tunataka kushuhudia ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Watu wengi wanajua Biblia, wanajua vifungu vya Biblia, lakini bado wanaishi kama watu hawana tumaini. Wanaishi kama wale watu ambao hawana nguvu, lakini wanajua vifungu, wanajua Biblia, wanajua Biblia inasema nini, lakini bado wanaishi kama watu ambao hawana nguvu, watu ambao hawezi fanya chochote. Unajua, niliishi na nyanyangu na alikuwa PAG, na alikuwa anaamka kila asubuhi kuomba, na nilikuwa nasikiza maombi yake akiomba, alikuwa anasema mimi ni kitu bure. Hivyo ndio alikuwa anaambia Mungu kwamba mimi ni kitu bure, siwezi hii na hii na hii na hii, vitu mingi tu. Sikuwa naelewa kwamba yeye si kitu bure. Nimekuja tu kuelewa baada ya kuwa na kusoma neno, nikaelewa kwamba yeye hakuwa kitu bure. Kwa hivyo hakuwa na uelewa kwamba yeye si kitu bure. Kwa hivyo wakati mwingine tunajua neno lakini bado tunajiona kitu bure. Wewe unaangalia unasema hauwezi. Hasa wakati taifa linapitia mambo magumu, ni kawaida kusikia wananchi wakizungumza wakisema hapa hatuwezi. Utasikia wakisema Kenya itaanguka, na unajua kwamba Kenya ikianguka pia wewe unaanguka, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tuombee viongozi na tuombee miji ambayo tuko, kwa sababu nchi ikifanikiwa pia nawe umefanikiwa. Hivyo ndio vifungu ambavyo tunavijua, lakini tunajipata tunasema hii Kenya sioni. Tunasema hivyo, lakini tunataka tufanikiwe, lakini tunasema hii Kenya mimi sioni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba imani ni kiungo muhimu sana kuchochea ahadi za Mungu. Kwa hivyo lazima tuwe na imani. Na ni kwa nini tuwe na imani? Imani huwa inachochea nguvu za kiungu. Praise God. Faith activates the power of God's promises. Faith activates the power of God's promises. Faith activates the power of God's promises. Na ndio kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni vigumu kumpendeza Mungu bila imani. It is difficult to please God. It's impossible to please God without faith. That is Hebrews 11:6. It is impossible to please God without faith. Hauwezi ukampendeza Mungu Bila imani. Imani inamaanisha nini? Imani inamaanisha kuamini. Kuamini ingawa kila ishara zinaonyesha haiwezekani. Wewe unaamini itawezekana, lakini kila ishara inaonyesha kwamba haiwezekani. Hiyo ndio imani. Imani pia inaonyesha kwamba kuna kuamini kwamba jambo litafanyika kabla lifanyike. Pia imani inaashiria kusimama na neno la Bwana when the situation looks impossible. Unasimama na neno la Bwana wakati kila kitu kinaonekana kwamba hakiwezekani. Wakati mwingine sauti zote zinasema kwamba hauwezi ishi, lakini wewe unasema nitaishi. Sauti zote ambazo ziko karibu na wewe zinasema wewe hauwezi ishi, lakini wewe unasema mimi nitaishi. Hiyo ndio imani, kwamba hata umeenda daktari amesema hauwezi ishi, lakini wewe unaambia daktari, mimi nitaishi. Amepima, amekwambia haiwezekani, lakini wewe umemwambia daktari, unasikia nini? Mimi nitaishi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Unajua wakati mwingi mtu kutoka nyumbani anaenda hospitali akiwa hata na nguvu, ako tu sawa. Wacha aende hospitali asikie ripoti ya daktari, akirudi imeisha hivyo. Kwa sababu gani? Yeye amekubaliana na maneno ya daktari. Daktari amemwambia utakufa, pia amesema nitakufa, siwezi ishi kwa sababu daktari amesema. Kwa hivyo imani ni kukubaliana na neno la Mungu, kwamba neno lolote ambalo haliambatani na neno la Mungu unakataa, unasema hili hapana. Yesu amekuambia utakufa, lakini neno la Mungu linasema nini? Linasema hatutakufa bali tutafanya nini? Tutaishi. Kwa hivyo unarudi kwa Biblia unasema neno la Mungu linasema nini kuhusu huu ugonjwa wangu? Linasema kwamba nitaishi, sitakufa. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri unaambia daktari, daktari, fungua Biblia mahali hapa, soma inasema nini? Alafu unamwambia umesikia, hiyo ndio nasimama nayo. Hiyo ndio imani. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani. Tukiangalia katika Biblia unapata kuna watu wengi ambao walipona kupitia kwa mikono ya Yesu Kristo. Na baada ya kupona, Yesu alikuwa anasema maneno haya. Mojawapo ya maneno ambayo Yesu alitumia ni hii: only believe. Pia your faith has made you well, imani yako imekuponya. Pia alikuwa anasema according to your faith, kulingana na imani yako, be it unto you, kulingana na imani yako na iwe hivyo kwako. Faith attracts God's power. Faith attracts God's power. Faith attracts God's power. Imani Chochea nguvu za Mungu. Kuna watu katika Biblia ambao tukiongea mambo na imani, tukiwaangalia tutaona mambo walio yafanya kwa sababu ya imani. Kuna mtu mmoja ambao Biblia inazungumzia katika kitabu cha Warumi 4:20. Warumi 4:20. Alafu kuna mwingine Mathayo 9:20-22. The Bible says, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God. This is Abraham. The Bible records that he did not waver through unbelief regarding the promise of God. You remember the promises that God gave to Abraham. He promised him a son, and it reached a time all things were not looking good. It was like it was impossible. And that's why when you read, you find Sarah, when the angel says that Sarah will conceive, Sarah only laughed because it was funny. It was funny. And that's why Sarah laughed. And the Bible says Abraham did not waver through unbelief regarding the promise of God. Praise God. In Matthew 9:20-22, we meet this woman with a problem with the flow of blood for 12 years. Just then, a woman who had been subject to bleeding for 12 years came up behind him and touched the edge of his cloak. So there is this woman with the flow of blood for 12 years. And this woman one day decides that I will go out. And this woman tells herself, she said to herself, if only I touch his cloth, I'll be healed. That is faith. Anasema kwamba nikiguza tu pindo la vazi lake nitapona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa na imani kwamba akiguza tu pindo la nguo la vazi la Yesu Kristo, yeye amepata uponyaji. Kwa hivyo mwisho tunaona kwamba huyu mwanamke alipona. Ni nini ambacho kilichochea uponyaji? Kitu cha kwanza ni imani, kwamba huyu mwanamke aliamini kwamba kweli akiguza tu vazi lake yeye atapata uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani tunaona kwamba ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Bila imani Mkristo ataishi maisha ya kuhangaika tu, maisha ya kawaida. Si ati hakuna ahadi, si ati Mungu hajatuahidi mambo mazuri, lakini tutahangaika kwa sababu ya imani. Tutasikia neno, tutasoma neno, alafu inabaki hivyo katika maisha yetu. Kwa hivyo tutachocheaje ahadi za Bwana? How to ignite God's promises. Tutachocheaje ahadi za Bwana? Jambo la kwanza ni kusikiza neno, hearing the word of God. Hearing the word of God. Romans 10:17, Warumi 10:17, neno linasema kwamba imani huja kwa kusikiza neno la Bwana. Bwana asifiwe. Imani huja kwa kusikiza neno la Bwana. Kwa hivyo Lazima tuanze kwa kusikiza neno la Bwana. Ni lazima tusome neno, ndio kwa sababu haistahili mchungaji kukuambia usome neno. Haistahili mtu yote kuwakumbusha kwamba usome neno. Sisemi kukumbushwa ni vibaya, lakini ni jambo ambalo kila mmoja wetu, kila Mkristo yafaa asome neno. Imani huja kwa kusikiza na kusikiza neno la Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni lazima tuamini. Umesikiza neno la Bwana, je, unaamini? Umelisikiza, je, unaamini? Umesikiza kwamba Bwana amesema kwamba tutaishi, hatutakufa. Wewe unaamini utaishi ama umesikiza tu na ikaishia hapa? Kwa hivyo baada ya kusikiza ni kuamini. Not just for others but for your life. Lazima uamini neno, si kwa sababu ya watu wengine, lakini kwa sababu ya maisha yako. Lazima uamini neno kwa sababu ya maisha yako. Jambo la tatu, zungumza neno. Zungumza neno. Speak the word. Speak the word. Nataka tuelewe kwamba lazima midomo yetu ikubaliane na neno la Bwana. Lazima midomo yetu ikubaliane na neno la Bwana. Midomo yetu haiwezi ikawa midomo yetu inazungumza kinyume na neno la Bwana. Bwana amesema tutaishi na midomo yetu inasema tutakufa. Bwana amesema kwamba mimi ni Mungu akuponyaye, na wewe unasema huu ugonjwa wangu utanimaliza. Wewe unakubaliana na neno la Bwana? Unazungumza neno la Bwana? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kwamba lazima tusikize, tuzungumze neno la Bwana. Lazima tulizungumze. Ni lazima uzungumze hilo neno ambalo umeliamini, umelisoma, umelisikiza, umeliamini, ni lazima ulizungumze. Bwana asifiwe. Nne, lifanyie kazi neno. Lifanyie kazi. Act on the word. Lifanyie kazi neno ambalo umelisoma, umelisikiza, umeliamini na umelikiri, umelitamka. Lifanyie kazi. Nataka tuelewe kwamba imani inahitaji kuchukua hatua. Lazima uchukue hatua. Na tutaangalia watu kama watatu hivi katika Biblia, wale watu ambao walichukua hatua. Mmoja ni Petero, Peter. Tunamwona akitembea kwa maji. Tunaweza soma Matthew 14:29 to 30. Matthew 14:29 to 30. Unaweza ipata pia on Matthew 14:29-30. Tunapata Peter come, he said, then Peter got out of the boat. Peter alitoka kwenye mashua. Alichukua hatua ya kufanya nini? Kutoka kwenye mashua. Kama hangetoka, hangelitembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Alichukua hatua ya kutoka kwenye mashua, ndiposa akatembea kwa maji. Kwa hivyo bila kuchukua hatua, wapendwa, hatuwezi fanya lolote. Tuweza tukawa na imani, lakini iwapo hatutatoka katika mashua, hatuwezi tukafanya nini? Tukatembea kwa maji. Petero alitoka kwenye mashua na akatembea kwenye maji. Bwana asifiwe. Petero, shida ilitokea tu wakati Petero Aliangalia katika mawimbi. Unajua wakati alikuwa focus yake ilikuwa kwa Yesu Kristo, alitembea kwa maji tu vizuri. Lakini wakati alichange focus, akaanza kuangalia mawimbi, kuzama kukaanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uchukue hatua. Tunaona hapa Petero anachukua hatua na anatembea kwa maji. Tutaangalia pia huyu mwanamke ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa miaka 12, nadhani tumemzungumzia. Tunaweza pata hii tunaipata katika kitabu cha Luka 8:48, 43, 48. Pia tunaweza pata katika kitabu cha Mathayo 9:20-22, Mathayo 9:20-22. Pia tunaweza ipata katika kitabu cha Marko 5:25-34. Nadhani hapa tumesoma kwamba huyu mwanamke alikuwa na shida ya kutokwa damu miaka 12. Siku moja akaamua kwamba mimi nitaenda, na tunajua kwamba conditions hazikuwa favorable. Ilikuwa sheria kwamba akipatikana nje auawe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke alichukua hatua akasema, mimi nitatoka, ili mradi nishike pindo la vazi lake, mimi nitapona. Kwa hiyo alichukua hatua. Alikuwa na imani ya kupona, lakini pia alichukua hatua. Bwana asifiwe. Watu wengi huwa tunakuwa na imani lakini hatuchukui hatua. Unajua, mtu anaweza kuambia, anaweza kuota hata Biblia akakwambia venye Biblia inasema yeye ni tajiri, na ukiangalia shamba lake halimi, atakuwa tajiri juu Biblia imesema. Hajachukua hatua. Kwa hivyo lazima pia uchukue hatua. Kweli tuna imani, tumekiri neno, lakini je, umechukua hatua? Ama umekiri neno na ukakaa ukasema wacha mimi ningoje, kwa sababu Biblia imesema mimi nitapona, kwa hivyo wacha ningoje nikae tu. Lazima tuchukue hatua. Pia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7:4, Wafalme wa Pili 7:4, hapa tunaona the four lepers. Sikia venye wanasema, if we say we will go into the city, the famine is there and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die. Praise God. Hawa jamaa walikumbwa na changamoto ya njaa. Wanasema tukienda mjini kuna njaa, tutakufa. Wanasema tukibaki hapa pia tutafanya nini? Tutakufa. Na wakaamua, wakachukua hatua, wakasema sisi wacha twende katika hema ya Armenians. Bwana asifiwe. Wakiacha tuishi tutaishi, wakituua tutakufa. Praise God. Kwa hivyo walichukua hatua, wakatoka, na walipotoka tunajua kilichofanyika. Bwana asifiwe. Tunajua kilichofanyika.
Kwa hivyo wanapotoka, wanapochukua hatua, Mungu naye anaamua hawa nitawatetea kwa sababu wamechukua hatua. Wangelikaa wangelikufa. Bwana asifiwe. Kama wangeamua tubaki hapa, wangelikufa. Si ati Mungu hayupo, Mungu yupo, lakini wakati mwingine ni wewe umechukua hatua ama umebaki tu pale. Kwa hivyo hawa walichukua hatua, wakaamua sisi tutaenda, kama ni kuishi tuishi, kama ni kufa tufe. Wakristo lazima tuelewe kwamba ni lazima tuchukue hatua katika maisha yetu, lazima tuchukue hatua. Wakati mwingi baraka zako ziko tu kwa mlango, wakati mwingine uponyaji uko tu kwa mlango, wakati mwingine mali yako iko kwa mlango hivi, inangoja uchukue hatua. Bwana asifiwe. Wakati mwingine sana sana Wakristo huteseka sana, wengi, hasa wale wanajua neno sana. Kuna wale ambao wanajua neno sana, labda tuseme ilikuwa wanalielewa sana, na watakwambia jinsi neno linasema, na itaishia hapo. So wanajua neno, wameliamini, lakini pale mwisho kuchukua hatua inakuwa ni shida. Kwa hivyo mambo yanabaki yale yale. Bwana asifiwe. So nataka tuelewe kwamba wakati unaamini kuna mambo yanafanyika, mambo ya kiroho yanafanyika wakati unaamini, mambo ya kiroho yanafanyika. Imani huchochea ahadi za Mungu, na unapata kibali kinaongezeka, kibali kinaongezeka. Unapata majitu katika maeneo yetu yanaanguka tu. Yaani wakati umeamini unapata kwamba malaika wanaanza kufanya kazi. Bwana asifiwe. Milango inafunguka tu kwa sababu umeamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuweze kusoma neno, tulisikize, tulikiri hilo neno, tulikiri hilo neno. Wakati mwingine hata ukija mchungaji akuombee na wewe ni mgonjwa ama una shida yoyote, na wewe mwenyewe ushasema hii mimi siwezi, inakuwa ni vigumu. Bwana asifiwe. Inakuwa vigumu kwa jambo kutendeka, kwa sababu wewe umefunga, ushasema hii haiwezekani, lakini unakuja mchungaji akuombee, na wewe mwenyewe ushakubali kwamba hii mimi sioni nikitoboa. Kwa hivyo wewe mwenyewe ushafunga, kwa sababu maneno yako na neno la Mungu kuna ukinzani, hayaendi sambamba. Ndio kwa sababu ni vyema tuweze kulikiri neno la Mungu, tuweze kuliamini kwamba amesema kwamba atatubariki, sisi ni wabarikiwa. Lazima ukiri kwamba mimi ni mbarikiwa. Lazima ukiri kwamba wewe ni mbarikiwa, kwa sababu neno linasema kwamba wewe ni mbarikiwa. Neno linasema wewe ni mfalme. Kiri kwamba wewe ni mfalme na uishi kama mfalme. Bwana asifiwe.
Lazima uishi kama mfalme, kwa sababu neno linasema wewe ni mfalme. Kwa hiyo neno haliwezi kuwa linasema wewe ni mfalme na unaishi kama panya. Wewe ni mfalme na vitu vidogo vidogo vinakushtua. Wafalme huwa hawashtushi na vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima pia unapolisoma neno, unapoliamini, unapolizungumza na kulikiri. Nimesema kwamba mahali ambapo shida hutokezea ni hapo mwisho, kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Neno linasema kwamba Mungu atatunyeshea mvua. Sasa hizi kunanyesha. Sasa kama hujalima, hujapanda, si lazima utoke uende ulime. Unajua wakati mwingine huwa naambia wanafunzi wangu kwamba wakati mwingine huwa wananichekesha sana kwamba mtu asomi anataka apite mtihani. Ikifika siku ya mtihani anaomba Mungu apite na hajakuwa akisoma, hajakuwa shuleni. Huwa nawaambia ikifika prayer day, siku ya kuombewa, wanakuja wote wenye wamekuwa kaa nyumbani, wote wameokoka, wanataka kupita mtihani. Kwa hivyo wakati mwingine huwa nawaambia hata huko kwenu, ikiwa tu mvua itanyesha, usilime shamba, wewe umeishi tu na umepiga magoti unaomba. Unajua baada ya kupiga magoti ukiamka utaona shamba bado halijalimwa, bado utaliangalia. Kuna mambo ambayo Mungu hufanya na kuna pati yetu kama wanadamu. There is what you must do, there is what God will do. Kazi ya kulima si ya Mungu, atakupea pesa uweke mtu alime. Lakini hata ukikuja hapa tupige magoti na tuache hao mashamba, tutatoka hapa tuende tuangalie hivi bado hajalimwa, turudi tena tuombe tena, tuende tupate hayajalimwa, mpaka venye tutachukua jembe tuende tulime. Kwa hivyo lazima tuchukue nini? Hatua. Ni muhimu sana kuchukua hatua. Wapendwa, ni lazima uchukue hatua katika kila jambo. Wapendwa, ni lazima utafanya nini? Utachukua hatua. Sijasema kusoma neno ni vibaya, sijasema kuamini ni vibaya, kwa sababu tumesema those are the ingredients, lakini zinafuatana hivi: kusoma, kuamini, kutamka, kukiri, alafu mwisho kuchukua hatua. Na hapo ndio wengi wetu tunajipata katika shida. Ni lazima tutachukua hatua. Lazima utachukua hatua, uende shambani, ulime, utaenda upande, utapalilia. Hayo ni mambo yako yenye wewe utafanya. Alafu Mungu ataleta mvua, atalinda, hakuna mtu ataiba, wanyama hawataharibu, na utavuna. Mwisho utavuna, kwa sababu ulichukua hatua. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuweze kuangalia lile jambo ambalo umeamini litafanyika katika maisha yako. Nataka ujiulize kama kweli litafanyika ukikaa jinsi ulivyo, ama kuna jambo ambalo lazima utafanya ili liweze likatimia. Kama kuna chochote ambacho unaamini kitafanyika katika maisha yako, nataka ujiulize kwamba ukiendelea kuamini bila kufanya jambo kitafanyika. Kwa hivyo ni lazima tuchukue hatua.
Nataka tusimame na tuombe Mungu atusaidie. Chukua tu dakika moja, uambie Mungu kwamba akusaidie kusikiza neno lake, kulisoma, kuliamini, kulizungumza, kubaliana na yeye na mwisho kuchukua hatua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa neno lako Bwana. Wakati mwingi Jehova Mungu, hatujaweza kufanya yale tunastahili kufanya, licha ya kusoma neno lako na kulijua na kuliamini na kulikiri Bwana. Pale mwisho Jehova, tunaona kwamba lazima tuchukue hatua. Kwa hivyo Mfalme wa amani, tunaomba kwamba unatusaidia ili kila mmoja wetu anaweza kuchukua hatua, hatua ya kubadilisha maisha yake, hatua ya kubadilisha familia, hatua ya kubadilisha taifa la Kenya. Bwana, ni lazima tuchukue hatua. Kwa hivyo Mungu wetu katusaidie ili tukaweze kuchukua hatua pale mwisho, kwa sababu tusipochukua hatua mambo hayawezi badilika. Asante Jehova Mungu wetu asubuhi ya leo. Kila kipindi ambacho kiko mbele yetu Bwana, tunakikabidhi mikononi mwako. Tunaalika uwepo wako katika ibada za leo. Tunaomba kwamba Jehova Mungu unachukua ushukani, sio sisi tena Bwana, bali ni wewe Jehova. Asubuhi ya leo unatutumia tu kama vyombo. Mungu wangu, asubuhi ya leo kila mmoja atakayeingia hapa Bwana, tunatangaza baraka, tunatangaza anaambatana na baraka katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani, asante Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Hallelujah.